Nukuu ya leo. Nukuu ya leo na maktaba kutoka kampuni ya meli Tanzania TASHICO.
Naibu Waziri wa Uchukuzi, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, wakurugenzi wa Bodi ya Shirika la Meli Tanzania, Mkurugenzi Mtendaji wa Kampuni ya Meli Tanzania Bwana Eric Benedict Hamisi, wageni wote waalikwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema siku hii ya leo na kutupa fursa ya kukusanyika pamoja katika hafla hii fupi na ya muhimu ya uzinduzi rasmi wa utambulisho mpya wa kampuni yetu ya huduma za meli ambayo sasa inaitwa Kampuni ya Meli Tanzania au kwa kifupi TASHICO. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa furaha kubwa ninapenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu na mahiri wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika kuendeleza na kuimarisha kampuni yetu. Tumekuwa tukishuhudia mabadiliko makubwa na ya msingi katika kampuni yetu. Yote haya yamewezekana kutokana na msaada wa dhati kutoka serikali kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu imekuwa nguzo muhimu katika kuijenga upya kampuni ya meli Tanzania. Tangu ilipofuta uamuzi wa kuibinafsisha kampuni yetu, imewekeza fedha, rasilimali na utaalamu wake ili kuhakikisha kuwa TASHICO inakuwa kampuni imara na yenye uwezo wa kushindana katika soko la usafirishaji katika ukanda wa maziwa makuu na hatimaye baharini. Uwekezaji huu mkubwa umeonekana katika miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi sitapenda kuitaja hapa kwa sababu mtendaji mkuu wa TASHICO ameieleza kwa ufasaha kabisa. Ujenzi wa meli mpya umeelezwa vizuri, ukarabati wa meli zilizopo umefafanuliwa vizuri kabisa, ujenzi wa viwanda vya ukarabati wa meli nao pia umeelezwa kwa ufasaha mkubwa sana na mtendaji wa TASHICO. Maendeleo yote haya yametufanya tuwe na uwezo mkubwa wa kutoa huduma bora za usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia meli zetu mpya na zilizoboreshwa. Meli zetu sasa zinaendana na jina letu jipya la TASHICO ambalo linaashiria kampuni ya kitaifa inayojishughulisha na usafirishaji kwa njia ya maji. Jina hili linatupa fursa ya kutanua wigo na uendeshaji wa shughuli zetu na pia kutangaza nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na wakurugenzi walioko hapa mbele yako, ninatoa ahadi ya kuendelea kusimamia kampuni hii kwa uaminifu na kwa weledi mkubwa. Tutahakikisha kuwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali unaleta manufaa makubwa kwa wananchi wa Tanzania.
Naam, hiyo ni nukuu kutoka maktaba. Ni hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TASHICO wakati wa uzinduzi wa jina jipya na nembo mpya ya kampuni TASHICO ambayo awali ikiitwa MSCL. Hii ilikuwa ni Novemba 18, 2024.